Hivi bana, kuna watu fulani hivi ambao nimejaribu kukutana nao tena kwa mara nyingine hapa hivi kupiga nao story moja kwa moja, tusipoteze wakati kwa sababu tuko nyuma ya wakati.
Izime au funga live.
E bana, mambo vipi? Oisha
Yeah.
Oi, oi.
yaje?
Aise, mambo fresh bana.
Kama kawa.
Kama dawa.
Mbona mwingine amelala sana, inakuwaje?
Ah, fresh fresh bro, nakupata yani.
Unanipata vizuri eh?
Yeah. Urap.
Au sio? Basi fresh kama unanipata vizuri, mambo ni moto, mambo ni fire, iko hivyo yani. Kwa ujumla ni kwamba mambo yamekaa vizuri, na hapa tuko na nani hapa? Nani vile?
E bana, naitwa Ali Father aka Mboka Boy Asola Lembo Siri from Nyamwezini.
Nani?
Ali Father aka Mboka Boy Asola Lembo Siri from Nyamwezini. Rude.
Kwa nini umekuja hapa?
Ah, niko hapa kwa ajili ya kutambulisha kazi zangu. Yep.
Na kazi takriban ngapi?
Ah, na kazi tatu.
Kazi tatu.
Ndio.
Unaimba nini?
Nafanya Bongo Flava.
Bongo Flava ya aina gani?
Ndio. Ah, nafanya sweet reggae.
Unaweza ukapita kwenye hii biti ambayo sasa hivi unaisikia kwa mbali.
Yeah, naweza nikapita pia.
Pita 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 pita.
Yeah.
Long time sikuonekana muhimu, kila tulipopita watu walitushutumu kwa vitu kama hivyo.
Rude.
Kwa hiyo unajua wewe sio mwana hip hop, wala siwezi kukulaumu sana.
Yeah. Asa mimi nasemaje, nataka nikulipe. Nakulipa.
Unanilipa?
Yep.
Tembea twenzetu.
Yeah, wanaume mashine lakini pia mipango. Nasimama na dinda kama tango, unauliza nikotoka, natoka Urambo.
Hebu
Ni jasiri zaidi ya mtemi Mirambo.
tupe kitu kimoja ambacho unakifanya.
Right. Great.
Tupe ngoma ambayo yani, tupe mistari ambayo inahusiana na Bongo Flava ambayo unaimba wewe.
Okay.
Kawaida tu.
Yeah.
Au nikate mani beat namna hiyo. Twende kazi.
Yeah. Aha. Kwanza kabisa ujue ujana haumshindikize, kingine utambue ujana hutomaliza wewe. Hata bibi yangu alikuwa binti, ana saa sita titi, sasa hivi yuko wapi? Bila fimbo atembei, ila so mbaya, nimejifunza mengi mwaya, pengine singekupataga, mengine singejua haya haya, tatizo ukujua nafasi ya moyo nilokupa. Laiti ungejua baby, hata nyumba ungejenga.
Asante sana. Nyumba angejenga, lakini ndio hivyo, hahitaji kujenga nyumba, anahitaji kujenga gari.
Yep.
It's this mind boy Nungu SLS.
Nungu SLS.
What's up?
Bana, achana hapa tuweze.
Yeah. Okay. Simple man, the love king. Baby queen. Nakupenda paka beyond the scene. Unavutia kama ua la jasmine. Mimi nawe forever comedy na Mr. Bean. Yeah, skia. 1997 nikaona jua kumbe Mungu yuko heaven, nikatambua I'm intelligent man, tangu nakuwa mambo ya binadamu nayatambua yatasumbua, nilianza sina yeah, skia. Now tuko Metro FM, nipo na mwana Ali Father, sio sehemu nyingine, hapa ni Metro.
Yeah.
Yeah, skia 99.4 man.
Metro FM. Ah.
Bwana, asante sana.
Yeah.
99.3 hapa ni Metro FM Club Mix Saturday. Kama kawa kama kawa.
Okay.
Bana, leo msikilizaji wangu niko na washikaji fulani hivi amazing sana ambao wanafanya Bongo Flava, lakini mshikaji mwingine anafanya hip hop.
Rap.
Bana, unajishughulisha na nini mbali na muziki? Kwanza wewe mzee wa hip hop.
Mbali na mziki pia binafsi ni mwanafunzi wa chuo.
Chuo cha
Yeah, nachukua masomo ya sayansi na mathematics. I mean nachukua education.
unachukua education.
Yeah.
Ah, unataka kuwa mwalimu
Sio nataka kuwa mwalimu, ni mwalimu tayari. Kwa hiyo sasa hivi tuna finalize tu, sema kwa sababu ya issue kubwa kama alioongelea Goliath katika nyimbo yake Corona ndo imefanya kidogo tu stop kwa muda.
au sio?
Yeah.
Basi vizuri. Wewe muziki umeuanza lini?
Muziki nimeuanza muda kidogo, yeah, almost 3 years now. Yani ni kama miaka 3 almost.
Miaka 3 ina maana umeanza ukishawaida tayari umeshakuwa mkubwa mkubwa kama hivi.
Yeah.
Si ndio? Na umefanya ngoma ngapi mpaka hapo ulipo?
Mpaka sasa hivi kuna nyimbo ambazo nimeshaziachilia mpaka sasa hivi ni nyimbo nne, ni nyimbo nne ya.
Umeziachia wapi sasa?
Ndio.
Mbona siapendezi?
Pia kama una kumbukumbu fresh, mwaka juzi pia kuna nyimbo nilikuja nikatambulisha hapa ya kwenye kipindi cha Jam Session ya.
Okay.
Kwa hiyo ya ni nyimbo hizi hapo tatu, na kuna nyimbo tu kibao pia dishakuja hapa kama una kumbukumbu fresh, ni Nungu SLS yeah.
Au sio? Bana Ali Father.
Kwa sasa hivi kazi ambazo ziko hewani ni kazi tatu.
Kazi tatu.
Yep.
Kati ya miaka mingapi ambayo umeanza muziki?
Sasa hivi ni kama miaka 5 hivi. Yep.
Umeanza muziki sasa hivi ni kama miaka 5, alafu una ngoma tatu.
Yep. Ndio.
Unaona ni sahihi kabisa kwamba msanii mkubwa kama wewe miaka 5 ndani ya game alafu una nyimbo tatu
Hiyo inatokana kwa sababu ya changamoto mbalimbali kutokana na ya za kimaisha nazo zinachangia pia.
za kimaisha.
Yep.
Bana basi fresh, lakini kabla ya yote sijaendelea, ngoja basi nijaribu kugusa kwanza ngoma moja hapa. Baada ya hapo tunaanza na Ali Father. Ali Father, ngoma mpya ni ipi kati ya hizi hapa zilizopo?
Ngoma mpya ni Pinda Mgongo.
Pinda Mgongo.
Yep.
Mungu wangu, Pinda Mgongo hii. Hebu acha basi watu wasije kapinda migongo mpaka akavunjika hapa.
Hamna.
Tusikilize kwanza, alafu baadaye tutakuja tuulizane vizuri maana ya neno kupinda mgongo ni nini.
Una mahindindi kapoti ya kihindindi, sura mongo ila nyuma mbwimbwimbwi. Mamilo, mamilo, utantoa mamilo, leo mwage mwage kwa kitanda. Chomende utakipenda, amani mbuzi kagoma kwenda, chume mchicha ama mlenda, heshima ya ndoa lungu lisilotoa nundu, niongeze motundu nipe vya uvungu.
Ngoja kwanza. Fikiria nini kwanza kutengeneza nyimbo? Sielewi.
Kama unavyojua bana, masuala ya ndoa nini.
Ulishawahi kuoa?
Hapana, sijawahi kuoa.
Kuna mshikaji alikusimulia?
Ya, kuna washikaji wananiletea story mbalimbali nini, changamoto wanazozipitia kwenye mahusiano, ndio maana
Nani anakupa idea?
washikaji zangu wengi sana wanaonipa idea.
Anakupa idea.
Yep.
Anayekuandikia
Hapana, naandika mwenyewe.
mwenyewe kabisa.
Yep. Kabisa.
Kwa hiyo wakati unaandika hii ulikuwa unafikiria nini?
Nilikuwa kwanza naangalia mtaani vitu vinavyoendelea na changamoto zilizopo kwenye mahusiano, ndio maana naandika, nikajikuta naandika issue kama hiyo hapo.
Unahisi kama changamoto katika mahusiano ya kimapenzi zinaweza zikaisha? Maana tumezikuta tangu enzi za mababu zetu. Tukiweka ngoma ya kitambo hapa utasikia wanalalamika kuhusu mapenzi. Wewe unahisi kama hii changamoto za mapenzi zitakuja kuisha?
Hiyo haiwezi kuisha babu. Si unajua mapenzi yanalani dunia. Yeah.
Kwa nini nyimbo nyingi za kibongo bongo zaidi ni mapenzi? Kwa vijana asilimia kubwa sasa hivi.
Hiyo kwa sababu mapenzi ndio yanatawala dunia. Yaani wewe hata kama ni bingwa kiasi gani, lakini kwenye mapenzi lazima utulie, si unajua?
Na wewe umekubali kutawaliwa na mapenzi?
Sababu bado sijaingia kwenye mahusiano, sielewi changamoto zilizopo.
Unahisi nini katika muziki wako?
Kwenye muziki wangu kwanza nafanya muziki ambao naupenda mwenyewe kwanza. Hiyo najivunia na enjoy sana ninapopata, unajua huwa na beat zangu zile na muondoko wangu fulani hivi amazing. Kwa hiyo huwa na enjoy sana yani ninapo kwanza washikaji wanaponipa idea, umeona? Najikuta natengeneza kitu kizuri kama hicho.
Okay. Wakati ukianza muziki, nani aliyekushauri?
Hapo ni story ndefu. Kwanza mimi nilikuwa na rap, umeona? Baada ya kuwa na rap washikaji,
Ukaona hip hop hailipi?
hip hop nilikuwa na pwaya.
Ulikuwa na pwaya.
Yeah.
Umekubali mwenyewe kwamba ulikuwa na pwaya.
Bana, si unajua kweli, yeah.
Bora umesema ukweli. Maana wengine hapa wangesema nge nge nge, mimi bado nachana, afu tukimpa beat hapa anakata kona.
Kweli.
Bana huko asije kabisa huko.
Kwa hiyo ina maana hakuna aliyekushauri, uliamua mwenyewe.
Kubadilika ni kuna watu walinishauri wakaniambia bana, yani lakini ungeimba ningependeza zaidi. Kwa hiyo nikajikuta nimeshaanza kuimba na namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuanza kuimba fans wangu wakanipokea fresh na wakasupport zaidi.
Wewe una baba na mama?
Yeah, na baba na mama.
Mapokezi ya sanaa yako inakuwaje?
Ilikuwa mtihani kidogo. Kwanza mpaka sasa hivi yani bado mtihani at least kidogo sasa hivi wanaviona vichupa kidogo wananielewa, sio kama zamani. Unajua zamani yani ilikuwa mtihani. Kwanza yani tulikuwa tuna tabia fulani hivi yani mzee akikukuta chocho huko umekaa na wana nini una rafu unakuwa shughuli nyingine, ukishafika maskani hapo we acha tu.
Inakuwa shida. Kama wazazi walikuwa wanakataa, kwa nini uliforce kuendelea?
Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na zilikuwa ni ndoto zangu mimi kuja kuwa msanii mkubwa, kwa hiyo nikaamua liwalo na liwe bana, mimi ndo nishapenda hivyo.
Umetengeneza kwa nani hii ngoma?
Hiyo ngoma imefanyikia Osh Music.
Osh Music.
Yep.
Pia ina video.
Yep, ina video.
Umeiachia.
Video bado sijaachia lakini audio ndo iko hewani.
Okay, hii Pinda Mgongo hii.
Yep.
Nimeona una nyimbo kama tatu umesema.
Ya na kazi tatu.
Okay, zote mtengeneza rekodi moja.
Ya zote moja imefanyikia Pango Records afu mbili zimefanyikia Osh Music.
Producer.
Producer aliyefanya kazi mbili ni Venture, afu ile ambayo nimefanyia Pango Records amefanya jamaa mmoja anajiita Shivo.
Huyo Venture kuja naye.
Hapana, Venture sijaja naye.
Angekuja ili niweze kumkosoa alichokiharibu hapo katika hizo ngoma. Ulitakiwa uje naye ili niweze kumchana tu live. Unajua kuambizana ukweli jambo la msingi sana.
Ya
Lakini mpelekee salamu zake, mwambie asirudie tena, atengeneze upya.
poa poa zimefika.
Bana, mpe big up sana, yuko vizuri kwa ujumla, anafanya vizuri, anajitahidi kwa uwezo wake.
Poa poa.
Sasa wakati ukifanya muziki kuna kitu kimoja ambacho huwa ni changamoto kubwa sana.
Ndio. Hapo kwanza huwa kuna mtihani kidogo, maana kwanza kabisa lengo langu lilikuwa ni kutengeneza albamu, umeona? Na nilikuwa na imani kabisa kwamba nikitengeneza hiyo albamu nitaiuza, umeona? Kwa sababu nilikuwa na toka zamani nilikuwa na imani kwamba kuna makampuni ambayo yananunua sinema, kwa mfano kama vile Steps wananunua filamu nini, umeona?
Kwa hiyo kawaza kwamba pia kuna kampuni zinaweza ikajitokeza waanze kununua hizo ngoma zenu.
Yeah. Yapo malengo yangu makubwa kabisa nilikuwa najua kwamba siku nikitengeneza albamu tu hivi yani lazima nitoboe. Kwa hiyo nilikuwa nina imani kabisa mafanikio yatakuwepo. Alafu nilikuwa nikiangalia show walizokuwa wanafanya wenzetu waliotutangulia. Kwa hiyo na enjoy nikicheki uwanja ulivyojaa najua ipo siku na mimi nitakuja kuujaza.
Ili uwe star, uitwe star, unahisi kama unatakiwa ujilinganishe na msanii gani hapa Bongo?
Mimi sina imani kwamba eti kwamba paka nikutanishwe na msanii mkubwa.
Yaani ulinganishwe, acha kukutanishwa, ulinganishwe na msanii gani? Kwani yani ili uwe star, unatakiwa ulinganishwe na msanii gani? Kwamba hapana, Ali Father sasa hivi anafanana na yani kama vile fulani nani?
Yep. Kiukweli mimi na kwanza na respect sana G Warawara, G Nako. Yep.
Kwa hiyo pengine huyo ndio modo wako.
Hapana, sio muda wangu.
Sasa kama unamrespect sina maana ndiye amekuinspire au?
Huwa tuna hapana, huwa tunapenda njia zake yani zile anazopita na enjoy sana. Yep.
Nasikia jinsi unavyoimba Pinda Mgongo, hii ngoma inasogeleana na jinsi anavyoimba Jinako. Sasa nahisi kama umepita katika njia zake. Hii ni vipi?
Hapana, sijapita. Msikilize vizuri G Nako afu kisha nisikilize na mimi, kuna utofauti mkubwa sana.
Nigonge ngoma ya Jinako hapa.
Gonga.
Tukiendana tunafanyaje?
Haiwezi kutokea hiyo bro, haiwezi kutokea.
Tukiendana tunafanyaje utanilipa? Mimi nigonge tu ngoma ya Jinako hapa, alafu yani anavyoimba yeye na wewe unavyoimba, alafu tuone.
Yaani kwanza najiamini ninachokifanya, yani haiwezi kutokea.
Au sio?